Mshirika, sasa nasema kitu kimoja. Watu wote tayari tunao katika mikono yetu. Ni kazi moja, naomba kesho tuwamalize kabisa.
Mkuu, nakuomba kitu hichi.
Ndio. Nini?
Kuna watu hawa watatu mmewakamata. Wa kwanza yuko mwanangu Oliva, wa pili Nyati mtoto wangu, wa tatu mkamwana wangu. Ninachokuomba katika watu watatu wale, Laonika anaitwa mkamwana wangu, ukawaondoe kusudi isije ikafichuka siri, wasinione kabisa.
Ah! Tutafanya hiyo kazi. Ngoja nikafanya hiyo kazi sasa hivi hapa. Lakini kesho watu wote tunamaliza. Kweli.
Chozi. Sikia basi. Ona, Chozi. Moja. Ona sasa. Cheni yako hii inakuvika. Sawa? Hii tukifika mjini. Yaani hii ni mali yako wewe. Chozi.
Baba.
Mtu mzima, twende kwanza mjini kwanza. Se.
Wapi mnakwenda na huyo mtoto? Tunafahamu kuwa ni mtoto wa dada yako na dada yako bado yu hai. Sasa inakubidi uende huko aliko ukamwokoe. Yuko pamoja na mama yako na watu wengine waliotekwa na watu wanaotumia mbinu za kishetani. Haiwezekani mrudi mjini huku mkiwaacha wenzenu wanateseka. Haya, rudieni kwa wenzenu huko mlikotoka.
Kuona nyie. Na kazi tutaifanya nzuri. Sasa kuna kazi moja ambayo nataka nifanye. Mshirika, nafikiri kazi iliyotuma nimemaliza. Siku ya kuwamaliza hawa watu ni leo. Lakini nasema kitu kimoja. Kabla tujamaliza hawa watu, napenda nipate mchumba. Mshirika, wasemaje? Mshirika, naomba unipe jibu kuhusu swala langu.
Kijakazi mkuu.
Ndio, ndio.
Ninayekuamini kwa shughuli zangu zote.
Sawa sawa.
Kilichobaki sasa ni kazi kwako. Chagua katika hawa unayempenda, na utakayemchagua kwa siku ya leo hii ndiye atakayeandaliwa kwa shughuli zote, wa kuweza kututunzia shughuli yote tunayeifaa. Pia na yeye aimarishwe, wa kuweza kutulindia katika himaya yetu mafanikio yote tunayofanya kwa ajili ya hii ngao hii. Hii ngao ndiye inafanya kazi zote tukifanikisha mafanikio yetu yote. Kwa hiyo lazima ajue siri zetu zote. Mpaka muda huu chagua unayemtaka hapo, kijakazi mkuu wangu. Tufanye kazi.
Nimefurahi sana. Wewe nifuate.
Vipi?
Lakini mbaya.
Kweli.
Mbona umekalia huko?
Wewe si ulikimbia?
Kweli.
Lakini tangu niondoke, wamesharudi kweli?
Hapana.
Bado?
Lozi. Hii. Umo ndani kanatisha.
Kweli.
Oh. Kunaondoka. Si nikaingia ndani. Hii. Kanatisha.
Usinikumbushe.
Balaa.
Unafikiri kisa cha kwama geti ni nini?
Oh. Wifi. Lakini haya yote amesababisha mamake na Oliva.
Kweli?
Kweli.
Mama yake na Oliva ni mbaya. Yaani nilipomtaja jina lake.
Eliki.
Nani huyo?
Nani huyo?
Naona jasiri wa roho.
Oh.
Kuishinda nafsi.
We! Twende.
Mwe kabla hajaingia.
Twende. We, tangulia wewe.
Oh. Ona kwa muoga. We!
Hey!
Hey! Msiingie. Wewe dada rudi huku. Njoo.
Njoo.
Msiogope, njooni. Najua mnachokiogopa.
Wanatisha.
Na umejuaje?
Hebu sogea huku.
Nitawapeleka walipo ndugu zenu.
Kweli?
Ndio, nyie sogeni tu.
Sita, tufanye na maana.
Tupeleke.
Mizimu ya kwetu. Mizimu ya kwetu. Kimya. Nimemleta huyu mtu kama mke wangu kuanzia leo. Kuhusu kitu ngao yetu, sitaki mtu yote mwingine yatokeze kuja kuchukua isipokuwa mimi, huyu mama pamoja na mshirika ndiyo tunaodili na ngao. Tumesikilizana? Tumesikilizana? Nimefurahi sana. Mama, angalia, kuwa makini na ngalo. Tumeelewana? Twende mama.
Tangulia.
Nadhani nimeshawafikisha walipo ndugu zenu. Nendeni mtawakuta huko mbele. Msihofu, mtasaidiwa.
Wewe umefikaje huku? Utauawa bure, kwani huku kuna watu wabaya.
Unasema?
Huku kuna watu wabaya.
Wewe unaishi vipi sasa?
Mimi nakwambia kuna tisha, yani hapa kuna watu wabaya kabisa, istahili kabisa uwe hapa. Kwanza nakuhurumia sana kaka.
Sasa njoo basi mara moja, sababu kuna watoto ambao niko nao huku.